Jumatatu Blue Monday, tarehe ni 4 mwezi wa 4 mwaka ni 2022, 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Nikuletee magazeti pendwa kabisa mpenzi mtazamaji. Siku njema kabisa tunaianza Jumatatu. Wale ndugu zetu Waislamu, najua leo ni chungu cha pili hichi, basi ni kukaza mwendo kuweza kuzimaliza siku 30 hizi za kuweza kukamilisha kabisa mfungo huu mzuri kabisa wa mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan Karim. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, basi mimi nikukaribishe nikuletee magazeti uweze kujua nchi yetu inakwenda vipi. Magazeti ndio yanakufanya ujue nini kinachoendelea katika nchi pamoja na dunia kiujumla. Basi tuanze na gazeti la michezo, hasa wana Simba, wana Sport Club pale wana Msimbazi siku ya jana wameweza kumchapa mtu 4-0 kama unavyoona hapo katika habari picha kabisa, wanakuambia maajabu, wanakuambia ndio zetu, Simba yaweka rekodi mpya Afrika, anakuambia Mugalu moto Morrison balaa kabisa, Tambwe aomba ulinzi maalum, King Kiba Nandi wote wafunika, Samatta beba tuzo pale Ubelgiji. Coastal Union pamoja na Simba ligi kuu bara ni Alhamisi tarehe 7 mwezi huu saa 10 jioni pale katika uwanja wa Mkwakwani. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kabisa hapo vijana wa Simba wakiwa wamesherekea vizuri kabisa mchezo wao. Wanakuambia mziki wa Mayele wa muibua ngoma kilichoibeba Yanga chanikwa. Ligi kuu bara leo Jumatatu ni Tanzania Prison pamoja na Biashara United saa 4 saa 10 jioni, kumradhi ni saa 10 jioni. Klopp ampa onyo Guardiola. Haya, tukamate moja kwa moja gazeti la Mwananchi hili hapa mpenzi mtazamaji, wanakuambia gari la umeme la kipanya la waibua wataalam. Wanakuambia Kinana kukabidhiwa TCD yenye changamoto mbili. Wanakuambia bidhaa tatu za wapasua kichwa ni za vyakula muhimu, bei zake hazishikiki wala walalamika. Walaji walalamika. Serikali wadau waweka mikakati kumaliza tatizo. Mafuta, mahitaji ya mafuta ya kula kwa mwaka ni zaidi ya tani 570,000, wakati uzalishaji wa ndani ukikadiriwa kuwa ni tani 210,000. Anakwambia ngano na sukari, vita ya Russia na Ukraine vinadaiwa kusababisha bei bidhaa hizo kupanda. Bunge la bajeti matarajio rukuki kesho. Anakwambia Raila alama kutana, anakwambia kutaka kuuawa msibani. Raila alalama kutaka kuuawa msibani. Wanakwambia sababu tatu makusanyo TRA kupaa. Rais Samia kuzindua mageuzi ya kilimo. Gazeti la Habari Leo hili hapa mpenzi mtazamaji, wanakuambia Warundi mbaroni wakienda kuzindika risasi za AK47. Wanakuambia wasichana 3118 wasalia kurudi sekondari. Maroli magari yanayopelekwa nje marufuku kubeba abiria. Wanakuambia hapa TRA yataja sababu kuvuka makusanyo. Uhusiano Tanzania pamoja na Uingereza wazidi kuimarika. Samia, Dr. Mwinyi wawatakia heri Waislamu. Wanakuambia bandari Dar es Salaam ATCL kuvuna neema DRC. TIRA yaisubiri mahakama fidia ya ajali iliyoua watu 23.
Katika ukurasa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia Manchester City yanogesha mbio za ubingwa, washindi tuzo za muziki kukatiwa bima pamoja na pensheni, wasanii wa mpa tuzo Rais Samia, Mtibwa anakuambia yabanwa Manungu, anakuambia watu wachi kitu au ni Simba bwana. Tukamate gazeti la Nipashe, wao wanatupasha kwamba Profesa Ngoi azikwa, wataka machapisho yake kutumika, wachungaji KKKT waanza kufurushwa. Sawa, wajasiriamali pia walia kupaa kwa ngano pamoja na mafuta. Mama ajitosa mtoni kumwokoa mwanaye asiliwe na mamba. Zito akabidhi kiti kwa Kinana. Hapa nakwambia Stars imeinogesha vitu. Ukurasa nyuma wanasema Yanga sasa yaiandalia Azam FC mbinu mpya. Washindi wa tuzo za muziki 2021 waula, serikali yageukia maisha yao sasa kukatiwa bima za afya pamoja na pension. Unaona katika habari picha anaonekana huyu hapa Konde Boy akikamata tuzo hii hapo, mpenzi mtazamaji. Basi gazeti la Majira pia wanakuambia serikali inaendelea kusambaza gesi asilia majumbani, Nape uwekaji anwani za makazi wafikia 67%, wajinyonga kwa kukaripiwa utoro shuleni. Kinana aandika rekodi ya utulivu. Nchemba serikali kuwekeza katika uzalishaji magari ya IT ya banwa mbavu. Ukurasa nyuma gazeti la Majira wanakuambia Nabi aifunda Yanga ataka ushindi mechi 10. Aucho anakuambia hatarini kuikosa Azam FC. Tukamate gazeti hili hapa la Uhuru wanakuambia watatu wafariki kwa kufunikiwa na kifusi kuwachimba mawe. Rais Samia waziri wa Uingereza wakutana Ikulu Dodoma. Mfungwa wa Guantanamo arudishwa kwao Algeria. Wasomi nchini wavutiwa na utendaji wa Rais Samia, wasema ni kiongozi mvumilivu kwa anayekosea anatoa nafasi ya mtu kujirekebisha kujirekebisha tabia ya kuchukua hatua. Anatambua tofauti ya binadamu katika uwezo, maono, hatua inayowapa watendaji hali ya kujiamini kwa utendaji. TRA yatia fora kwa ukusanyaji wa trilioni 16. Kinana atikisa nchi kila kona. Dr. Mpango ahimiza viongozi wa dini kuliombea taifa. Ukurasa nyuma wanasema hapa kwamba Sione amsifu Joan Felix, Alikiba Harmonize Nandi walivyong'ara tuzo za muziki, Mayele gumzo kila kona, wajue makocha walioupiga mwingi wakiwa wachezaji, neema ya washukia washindi tuzo za muziki. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanakuambia waziri wa Uingereza wasili Dodoma, ateta na RC Mtata, Hassani Dilunga ndio bas tena Simba Sport Club, wanaohama kwa hiari wafunguka, Ngorongoro sio sehemu salama ya kuishi, wawakilishi wanaohama kwa hiari kutoka kata 10 kati ya kata zote 11 watoa ushuhuda, wasema kuendelea kukaa hifadhini ni kujichochea umaskini, hasa kwa vijana wanaotamani kujiajiri hata kwa kuendesha bodaboda au bajaji, ambapo hairuhusiwi kufanya hivyo. Vijana wengi wanaangukia kufanya kazi za ulinzi bila taaluma, kuna kuwapelekea kufa na kuuawa na majambazi. Wasema sheria inayowaruhusu kuishi hifadhini inawafanya wakose huduma muhimu kwao kwa wakati. Wakemea asasi zinazomwaga fedha vijijini kulazimisha watu wasihame kwa hiari. Waiomba serikali iwahamishe haraka walio tayari kupisha kipindi cha kiangazi ili wasiathiri mifugo yao. Wanasema hapa Kinana alivyotembea kilomita 100,900, 1933, hizi namba ni 100,000, 1,093,537. Alitumia ndege, gari, meli, mitumbwi, bajaji, pikipiki, baskeli na miguu. Alifika zaidi ya visiwa 16 nchini ikiwemo baharini na maziwa makuu yote kwa miaka 284,300. Alijikusanyia wanachama wapya waliojiunga na CCM. Watatu waiba vifaa vya sherehe za magereza. Ukurasa Juma Jamvi la Habari wasema Jux yapongeza serikali kwa tuzo za muziki baada ya kushindwa. Rais Samia wapewa tuzo maalum kwa kuthamini sanaa nchini. Mtibwa Sugar yalazimishwa sare za nyumbani. Uongozi Yanga anakwambia tunazitaka pointi 3 za Azam FC. Raia Mwema wanakuambia mgogoro KKKT, Askofu Mwaikali anakwambia atikisa, aongoza mamia ya waumini katika ibada ya Jumapili. Wastaafu wamvaa Askofu Dr. Shaw wa mtuhumu kuendeleza ukabila, kumkumbatia Dr. Malaususa. Wafichua kiini cha mgogoro Diocese ya Kombe, anakwambia washusha mapendekezo kuzuia mpasuko KKKT. Serikali ya kusanya mapato 97% ya lengo. Chadema ACT bunge lifupishwe, mwenge usitishwe. Anakwambia kukabiliana na nguvu ugumu wa maisha, bei kupanda. Masudi Kipanya wa katuni sasa ni wa magari. Ukurasa nyuma hapa nakwambia patashika ya kombe la dunia 2022 Qatar, tumeanza kuhesabu kufikia Qatar 2022. Simba yapiga hesabu za utetezi wa ligi kuu bara. Ramadhani yagusa ligi kuu England. Jua anakwambia likishatua itawaruhusu wachezaji wanaofunga kuja kando ya uwanja kupata vinywaji au viburudisho vyovyote kabla ya kuanza tena mchezo. Anakwambia Mohamed Salah akaribia kujifunga, anakwambia azeke Liverpool. Gazeti la Wamachinga hili hapa anakuambia Machinga Sako kila kona kuelimisha Wamachinga. Rais Samia asisitiza uzalendo kwa watumishi, asema kila mtumishi anapaswa kujua majukumu yake na kikomo chake. Pia na akanya anakuambia kanya mikwaruzano baina ya mawaziri, makatibu wakuu na manaibu. TRA na kampeni anakuambia kamata wote. Pia anakuambia Ngorongoro, tunamuomba Rais Samia tupelekwe haraka kwenye makazi mapya. Migogoro ardhi kuendelea kupata suluhu. Dr. Mabula ataka elimu na ushirikishwaji wananchi. Anakwambia utatuzi wa migogoro ya matumizi ardhi katika vijiji 975. Ulega asisitiza watendaji serikalini kuwa imara kusimamia zoezi la utekelezaji maamuzi hayo. Kifusi chafukia na kuua watu Kigamboni. Ukurasa nyuma wa Machinga anakuambia Rais Samia wapewa tuzo maalum kwa kuthamini sanaa nchini. Pia hapa anakuambia kiungo Simba atamani kucheza na Sure Boy, Fei Toto awakataa Aucho na Bagala. Will Smith atangaza kujiuzulu tuzo za Oscar kusubiri adhabu nyingine. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Nakushukuru sana kwa kuweza kuwa na mimi muda wote huo. Basi mimi nikutakie asubuhi njema, na pia usiache kufuatilia chaneli hii kama bado hujafanya hivyo, basi fanya hivyo. Neno zuri limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Nibonyeza tu ile hapo na neno, utakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani.